Hello, shalom, shalom. Amani iwe pamoja na wewe kila mmoja unayenifuatilia kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha malezi. Hii ni Parents and Parenting Academy na leo Mungu ametupa nafasi kupata muda wa kujifunza kuhusiana na malezi. Kumbuka nimetoa ofa kwa miezi 4 kwa ajili ya malezi for free. Ni ofa kabisa, ni bure. And huwa ninafanya programu hizi kwa malipo, but this time around nimejisikia vizuri moyoni mwangu kukupa ofa kwa hii miezi 4, maana yake hii Januari, February, March pamoja na April. Na nitatoa ratiba ya vipindi, endelea kunifuata mpaka mwisho, nitatoa utaratibu wetu. Na kwa mwaka huu 2025 hiki ni kipindi chetu cha kwanza kabisa, so I am very excited na nikukaribishe kila mmoja, kila mzazi na mzazi mtarajiwa ambaye umekusudia kujifunza kwa kina kuhusu malezi mwaka huu 2025. Ninaamini Mungu atatusaidia kutoka hatua tuliyopo na kwenda hatua nyingine. Kumbuka Parents and Parenting Academy ni taasisi ya kidini, ni taasisi ya Kikristo ambayo inahusika na masuala mazima ya malezi, ndoa pamoja na familia. Kwa hiyo tafadhali sana, utakaposikia ninaomba, utakaposikia ninaongea, don't be like mbona wanaomba? Hapana. Kama ni mtu wa dini nyingine na haamini katika hili, unaweza ukachagua kujifunza pati ya maombi, sijajua utaziba masikio utafanyaje, lakini ni taasisi ya Kristo kabisa, na naomba hili liwe wazi kabisa kabisa. So nikukaribishe, leo ni siku yetu ya kwanza kama nilivyosema kwa mwaka huu, lakini tutakuwa na session nyingi sana, almost kila wiki tutakuwa na sessions kadha wa kadha. Nitaweka utaratibu mzuri hapo baadaye. Kwa hiyo jiandae kabisa na dhamiria kuto kukosa kwenye malezi. Kumbuka malezi ni jambo la kudhamiria. Parenting is intentional. So kama hautaweza kuwa umedhamiria, utachukulia malezi ni kitu kidogo, lakini ukweli ni kwamba malezi sio jambo dogo. Na unaweza ukashare namba yangu ya simu itakuwa inapita hapo kwa mtu unayempenda, atatuma neno malezi na atatuma jina lake, alafu nitamuunga kwenye group letu la malezi, kwa sababu kuna maelekezo sitaweza kuwa nayatoa hapa live, lakini tukiwa kwenye group itakuwa rahisi kabisa kupeana maelekezo na mambo kadha wa kadha. Nitakuwa natoa maswali, nitakuwa natoa mitihani. I'm very serious about this, na yeyote anayejiunga lazima awe amedhamiria kuwa serious. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu namba hii, lakini pia unaweza kushare link hii kwa watu unaopenda wajifunze programu zetu hizi za malezi kwa mwaka huu 2025 na kwa miaka mingine mingi inayokuja. Nilisema toka siku ya jana kwamba Parents and Parenting Academy inafanya kazi zote za kufundisha kuhusu malezi. Tunafanya training pia kwenye mashule, tunafanya training kwa wafanyakazi kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia tunakuwa na madarasa ya watoto wadogo wale miaka 0 mpaka 5. Tunakuwa na pre-teens na tunakuwa na madarasa ya teenagers na vijana pia kwa ujumla. Kwa hiyo tunazunguka mikoa kwa mikoa, maeneo kwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya malezi, lakini pia kutoa elimu kwa watoto. Kama utakuwa unahitaji kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako, kwenye ofisi yako, popote pale tunaweza tukakufikia. Mawasiliano yatakuwa yanapita hapo, tunaweza tukawasiliana zaidi kama kutakuwa kuna chochote. Baada ya kuwa nimetoa maelezo haya mazuri, ninaomba uniruhusu sasa niingie kwenye darasa la leo. Leo nitakuwa nakuwekea msingi mzuri wa madarasa mengine yanayokuja mbele, na ninaamini utajifunza. Kama utakuwa na maswali au na jambo lolote ambalo unatamani kulielewa, namba hizo zinazopita hapo kwenye screen yako utazitumia kuuliza. But this time around naingia kwenye darasa sasa baada ya kuwa nimetoa maelezo haya. Leo nataka tukajifunze mambo ya muhimu au ya msingi kufahamu kuhusu malezi. Important things to understand about parenting. Mambo ya muhimu sana ya kuyaelewa kuhusiana na malezi. Nataka kuna vitu tuvielewe ili ujue ni kwa nini sasa Pastor Lilian umeamua kuwa coach kwenye hili eneo, umeamua kuwa unafundisha malezi, umeamua kuwekeza nguvu hapo. Mimi ni mchungaji by the way, ni mke, nimeolewa, nina mume na nina watoto wengi wa kimwili na wa kiroho. Kwa hiyo kuja kufundisha malezi sio kwa sababu nimekosa kazi au it was the only option I had. No, ni kwa sababu ni kitu Mungu ameweka ndani yangu kwa majira haya kwa ajili ya kukifanya na kusaidia kizazi changu. Kwa hiyo nimekuwa nawekeza muda mrefu, nimesoma, nimeenda kusomea kabisa course, lakini pia namshukuru Mungu kwa neema yake mimi ni mtaalamu wa mambo ya Ushauri na guidance and counseling nimesomea kabisa. Kwa hiyo inanisaidia pia kufanya kazi zangu za parenting, japo pia parenting nimesoma. Sitataja chuo ambacho nimesoma, lakini nimesoma kabisa na nimefanya mitihani yangu. Chuo bahati nzuri au mbaya hakipo Tanzania. Tanzania ni mambo adimu. Kwa hiyo tafadhali sana unaponisikiliza unasikiliza mtu professional, sio kwa sababu tu ya passion, lakini pia nina ujuzi nimesomea na ufahamu wanachokufundisha. Kwa nataka tukayaone haya mambo kuhusiana na malezi, mambo ya msingi ya kuyafahamu kuhusu malezi. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo siku ya leo la kufahamu kuhusiana na malezi. Malezi ni msingi wa maisha ya mtu. Malezi ni msingi wa maisha ya mtu, na kwa sababu hii ni taasisi ya Kristo, nitakuwa naambatanisha na mistari ya Biblia mara kadha wa kadha kwa ajili ya kutilia mkazo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 ule mstari wa 3, anasema kama ikiwa misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi inayozungumzwa hapa, watu wa Mungu, sio ile misingi ya dini, misingi ya kanisa, misingi ya nini. No, misingi ni pamoja na misingi ya malezi. Mtu yeyote anapokuwa analelewa, analelewa kwa ajili ya future, kwa ajili ya hatima. Hatulei mtu kwa ajili ya kuongeza miaka tu. Wazazi ni vizuri mkafahamu kwamba malezi ni kwa ajili ya hatima. Tunapozungumzia malezi, tunazungumzia swala la hatima, kwa sababu malezi ni msingi wa maisha ya mtu. Kwa hiyo malezi mazuri au mabaya yanamwekea mtu misingi fulani fulani. Wakati fulani nikawa nawafundisha watu nikasema, ukiona mtu leo ni mchoyo, ukiona mtu leo ni mvivu, ukiona mtu leo ni mtu goigoi, hajali, hajichoshi na chochote, hajishughulishi na chochote, usifanye haraka kuhukumu kwamba labda ni serikali au ni nini. Changamoto kubwa inakuwa imeanzia kwenye malezi. Namna amekuzwa mtu, namna amelelewa mtu ina maana sana kwenye mchango wa aina ya maisha mtu anayoyaishi. Kwa hiyo malezi ni msingi wa maisha ya mtu, ni msingi sana. Malezi mazuri yanampa mtu hatima nzuri, na malezi yakiwa mabaya yanayumbisha hatima ya mtu. Kuna mambo mengi ambayo tuna struggle kuyarekebisha ukubwani, tunajitahidi, tunaweka nguvu kuyaweka sawa sasa hivi, lakini ukija kuangalia ni kwa sababu changamoto zimeanza toka tukiwa tunalelewa tulivyokuwa wadogo. Kuna mtu toka analelewa ameaminishwa kwamba jambo lolote la muhimu ni mpaka afokewe, ndio utajua kwamba kumbe mtu anamaanisha. Kwa hiyo leo ukiongea naye taratibu anahisi labda haumaanishi au jambo halina uharaka, yani ni la naweza kulifanya muda wote naojisikia. Kwa nini? Kwa sababu toka analelewa aliaminishwa kwamba jambo lolote la muhimu lazima ufokewe, lazima mtu atumie nguvu sana, ndio tunaamini kwamba hili jambo kweli liko serious. Lakini mtu akiongea taratibu, akaelekeza taratibu, inaonekana kwamba huyu mtu hayuko serious na hili jambo halina haraka kabisa, kitu ambacho sio sahihi, lakini utagundua ni kwa sababu ya malezi. Kwa malezi ni msingi wa maisha ya mtu. Kwa hiyo tunapokuwa tunalea watoto, tunapokuwa tunawakuza watoto wetu, tuwe na huu ufahamu kwamba tunawawekea msingi. Kwa hiyo msingi tunaowawekea leo utaamua kesho yao itakuwaje. Mtu wa Mungu, unanielewa nikizungumzia msingi? Nyumba ya aina fulani inategemeana na msingi. Uweze kuweka msingi kwenye nyumba ya kawaida kujengea gorofa, lile gorofa litaanguka. Litaanguka kwa sababu haliwezi kustahimili. Aina ya msingi inaamua aina ya nyumba ambayo itajengwa. Aina ya msingi inaamua ubora wa nyumba itakayojengwa. Hauwezi kujenga nyumba iliyo bora yenye uwezo mkubwa wakati msingi ulioweka ni wa nyumba dhaifu. Huwezi kujenga nyumba kubwa sana kwenye msingi ulioweka wa nyumba ndogo. Kwa msingi ndio unaamua mtu awe vipi. Na kama nilivyosema awali kwamba watu wengi tunahangaika kujiweka sawa kwa sababu misingi ambayo tumewekewa ya malezi toka mwanzo haikuwa sawa. Kwa hiyo tunaingia gharama kubwa ya kujitwist ukubwani na kujiadjust. We stretch ourselves, tunataka tuwe sawa, leo tunatumia nguvu nyingi na kuna wakati tunaumia. Kwa hiyo hili ni jambo la kuangalia kama mzazi ili lisijirudie kwa watoto wako. Msingi wa mtu ni malezi. So malezi tunaowapa watoto wetu ni msingi wa hatima zao na kesho zao. Lakini jambo la pili nataka tulifahamu kuhusu malezi. Nataka tulifahamu malezi mazuri au malezi mabaya kutokana na kiwango cha maarifa alichonacho mzazi. Ikiwa tumekubaliana kwamba malezi ni msingi, basi tuelewane kwamba Mtu hawezi kuweka msingi zaidi ya ufahamu alionao. Ndio maana mtu yote akitaka kujenga nyumba kubwa anawatafuta wataalamu ambao wana ufahamu wa kutosha waje kumpa ABC kwamba hapa unaweza kujenga kwa mazingira hapa yalivyo, ghorofa haifai. Kwa mazingira haya nyumba ya aina hii itakusumbua. Hapa mvua ikinyesha hutaweza kupita kwa jinsi palivyo. So kuna sehemu wakati wa kiangazi ni pazuri, ila mvua ikinyesha ni hatari. Ndivyo walivyo. Kuna baadhi ya watu mambo yakiwa sawa ni watu wako smart, lakini changamoto zikija ndo utajua kwamba hapana, kumbe ndugu yetu huyu ni mwepesi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu aina ya mtu aliyemlea, uzito alionao au uwezo alionao ndio unaamua pia na huyu mtu anayelelewa awe vipi. Kwa hiyo malezi yanaathiriwa sana na kiwango cha maarifa anachokuwa nacho mzazi. Mzazi akiwa na maarifa ya kutosha atazalisha aina fulani ya mtoto. Tunasema kwa Kiingereza, you do it better when you understand it better. Unavyoelewa vizuri unafanya vizuri. Kwa mzazi asiyeelewa vizuri hatofanya vizuri. Na nikuelekeze nyakati tulizopo, tuko kwenye karne ya 21 ambayo huwezi kutumia malezi ya miaka ya 70 kulea mtoto wakati huu. Mwaka 70 hakuwa na smartphones hizi. Mwaka 70 hakukuwa na kamera hizi za kujiselfie, hazikuwepo. Mwaka 70 hakukuwa na hizi mic za kuongea hivi, kwa kila kitu unashikilia and all that. Lakini sasa hivi kila kitu kimerahisishwa kwa sababu ya utandawazi na aina ya maisha yanavyozidi kwenda. Kwa hiyo ukitaka kutumia zile past experience kulea sasa hivi, wewe utakuwa victim na mtoto wako pia atakuchosha, lakini pia naye utamchosha. Kwa hiyo ni lazima tuwe waelewa, tujaribu kujitwist na kujistretch kwenda na muda jinsi unavyoenda. Sijamaanisha tuwe na tabia mbaya, hapana, ila kuna baadhi ya mambo lazima tuyafahamu kama wazazi, kwa sababu unapokosa maarifa ndivyo ambavyo utahangaika sana kwenye kulea, utakuwa mzazi mwenye stress. Lakini cha pili, utazalisha watoto ambao ni wanafiki. Nimesema usipokuwa na maarifa ya kutosha kama mzazi, utakuwa mzazi mwenye stress, utakuwa na msongo wa mawazo, utakuwa umechanganyikiwa kila wakati kwa sababu matukio hayataisha. Lakini cha pili, utazalisha watoto wanafiki. You will raise hypocritical kids. Watoto wanafiki ambao wakiwa kwako wanavaa nguo ndefu mpaka chini, alafu wakikinga mgongo wakaenda kule, wanafanya mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na maarifa, ukajua namna ya kwenda nao, ambao mkabalance kwamba wasiwe na extremity, wasizidi sana, wawe hapa kati. Nikupe mfano mmoja. Mzazi mmoja alimpa mtoto simu na akasema kwamba nitakuwa naikagua, uwezo ukanizidi akili, simu nitaikagua. Kwa hiyo kweli akawa anachukua ile simu ya mtoto wake anakagua hivyo hivyo. Kumbe mtoto ana uwezo akatengeneza app fulani, kwenye ile app akaiweka juu Biblia. Kwa hiyo mzazi akija kukagua anaona mtoto wake ana Biblia hapo juu, anafurahi sana, anasema wow, mwanangu anapenda neno la Mungu sana. Si unaona ameweka Biblia. Lakini kumbe mle ndani yule mtoto ameweka chatting, ni mtoto alikuwa wa kiume, ameweka chatting zake na mabinti. Siku ya siku mtu mmoja akamwambia huyu mama, akasema mtoto wako na mwanangu namna yao wanayo chati inaonekana kuna kitu hakiko sawa. Mama akasema hapana, hapana, simu ya mwanangu mimi huwa naikagua, naijua, ninaijua vizuri sana, mwanangu hayuko hivyo. So yule mama akamwambia kwa nini usikague tena? Kwa ikabidi aanze kutembelea app moja baada ya nyingine, kwa sababu ukiangalia kwenye message hamna message mbaya. Anashangaa, anafika kwenye Biblia ile anabonyeza, anakutana na mambo ya ajabu mle ndani. Kumbe wanapiga mpaka picha sehemu za siri, wanatumiana. Lakini ukiangalia huku nje kuna Biblia. Kwa hiyo unaweza ukasema wow, ni neno. Yule mzazi ndo akafahamu kwamba kumbe mtoto alikuwa ananidanganya. Ndio nimekuambia kwamba ukikosa maarifa unaanza kuzalisha watoto wanafiki. Yaani wakiwa kwako wanajifanya wengine na wakitoka nje ni wengine. Kwa hiyo huyu mama ndo akaanza kutafuta maarifa. Kumbe alikuwa anakosa kujua ujuzi wa malezi na utandawazi. Kuna somo wanafundisha inaitwa malezi na utandawazi. I hope I will teach you. Nitawafundisha kwa sehemu pia.
Malezi na utandawazi. Kuna namna ambayo mzazi anapaswa kuwa na ufahamu, kujifunza. Ukiona tunaingia TikTok sio kwa sababu tunaipenda, tunataka tufahamu wakati mwingine. Ukiona tunaingia Instagram sio kwa sababu hatuna kazi za kufanya, no. Kuna mambo tunatakiwa kuyafahamu kwa sababu kizazi tulichopo ni cha TikTok, ni kizazi cha Instagram. So ukishindwa kujua, wewe utasema mimi TikTok siingii, ni shetani. Oh, kumbe huko huko ndo mtoto wako anafanya mambo ya hovyo hovyo. So ni vizuri kama mzazi kujipatia maarifa. Mfano unachofanya hapa sasa hivi ni unavyojifunza kwenye hii parenting program, kwenye hii program yetu ya malezi, manake unajiongezea maarifa kiasi ambacho inakupunguzia stress zisizo za lazima za baadaye. Mtu yeyote asiyejua ni mtumwa. Usipokuwa unajua unakuwa mtumwa wanayejua. Mtoto wako akijua utakuwa mtumwa wa mtoto wako. Wewe kama hutaki kujifunza, yeye akajifunza akajua vitu, itabidi kila kitu unakuwa unasema tu hii simu yangu fulani nirekebishie. Hii simu yangu ndio umo unakuta watoto wengine wanasongesha, mzazi ajui kwa sababu ni mshamba, hataki na kujifunza. So lazima kama mzazi ujiequip kujipatia maarifa. Maarifa ni ya muhimu sana. Na tunasema kuna kitu tunaita kwenye parenting the law of knowledge. The law of knowledge states that a person cannot give what he or she does not have. Tunasema ni kanuni ya thamani. Mtu hawezi kutoa ambacho hana. Kanuni ya thamani inasema mtu hawezi kutoa ambacho hana. Kwa hiyo mzazi asiye na maarifa hana cha kutoa. Kule mbele nitawafundisha kanuni mbalimbali za malezi za kufahamu. Hii ni mojawapo, inaitwa kanuni ya thamani. Kanuni ya the law of knowledge, kanuni ya maarifa. Kuna na kanuni nyingine inaitwa the law of value, kanuni ya thamani, lakini hapa nilikuwa nazungumzia the law of knowledge, kanuni ya maarifa. Mtu hawezi kutoa ambacho hana. Kwa hiyo kwa kadri unavyojiequip na kujifunza na kupata maarifa, unakuwa na cha kutoa. Jitahidi kuwa mzazi ambaye una kitu cha kuwapa watoto wako. Ifike mahali siku moja watoto wako wanasema mama aliniambia, baba aliniambia. Wao wamejaa maneno yako mengi ambayo umewafundisha na kuwaelekeza kwa namna nzuri. Lakini kama hauna maarifa hautajua nini uambie na usiwaambie. Huwa ninatoa mfano mmoja kwenye Biblia. Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka mtoto wake, Biblia inasema Isaka alimuuliza baba yake, Mwanzo sura 22 utakutana na hizo habari kwenye mstari wa 7 pale. Asema baba, kuni tunazo. Na huko tunakwenda kutoa madhabahu ipo. Sadaka iko wapi? Manake baba alikuwa amemfundisha mtoto wake kwamba huwa tunatoa sadaka. Kwa yule mtoto akawa anatamani kufanyaje kutoa sadaka, kwa sababu ni kitu ambacho wamekuwa wanakifanya, sio kitu kigeni kwao, wamekuwa wakitoa sadaka. Kwa hiyo anajua siku zote tunapoenda kuabudu, tunapokwenda kwenye madhabahu tunakwenda na sadaka. Hiyo ndio hiyo sasa law of knowledge ndio kwa nakwambia kwamba mtu atoe ambacho hana. Sasa imagine wewe kama mzazi haujamfundisha mtoto wako kwamba anatakiwa kutoa. Hiyo vyote kwake sawa. Na uwezo ukamfundisha kama wewe mwenyewe hujui. Nimekwambia utoi ambacho una, lazima wewe pia uwe unafahamu. Kuna mambo ya kiroho, ujue kwamba mambo ya kiroho tunayaendea vipi. Oh, Chinekemo. Ujue mambo ya kiroho tunaendea vipi na mambo ya kawaida ya maisha tunaendea vipi. Kwa ukiwa mzazi mjinga ambaye haufahamu, mtoto atatumia advantage ya ujinga wako kukuonea baadhi ya mambo. I hope kuna mzazi mmoja ananielewa. Kama unanielewa unaweza ukacomment hapo chini, Pastor ninakuelewa, au coach ninakuelewa, utakavyopenda kuniita vyote ni sawa. Oh, okay. I'm trying to consider others na wenyewe wapate huu ujumbe. Okay, tulikuwa tuko jambo la pili, tunakwenda sasa jambo la tatu. Tulikuwa jambo la pili, tunakwenda number 3. Jambo la tatu ambalo natamani kama mzazi ulifahamu, malezi mazuri au mabaya sasa huathiri vizazi vingine baadaye. Tunasema kwa Kiingereza parenting is generational. Malezi ni jambo la vizazi na vizazi. Parenting is generational.
Ni kitu cha vizazi. Wewe unaweza ukafikiri unamlea mtoto wako ukasema mimi namlea mtoto wangu nani tuseme jina gani la karibu karibu? Ana. Namlea mtoto wangu Ana. Lakini nikwambie unamlea Ana na watoto wengine wengi ambao waoni sasa hivi. Parenting is generational. Biblia inasema ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mungu aliwahi kuwa anaongea na Ibrahim akamwambia akasema ninamjua Ibrahim ya kwamba ataamuru watoto wake na vizazi vyake wamche Mungu. Kwa hiyo Mungu kuna mambo alikuwa anaongea na Ibrahim. Anajua Ibrahim akiyafahamu akamfundisha Isaka. Oh, haya mambo yatakuwa ya vizazi na vizazi. Na for sure kuna vitu tunafanya leo kwa sababu tumevisoma kwenye Biblia, ni walifanya kina Isaka, walifanya wakina Yakobo, wakafanya watoto wa Yakobo. Leo na sisi tunajifunza, tunawaangalia na tunafanya hivyo vitu. So hakikisha unapokuwa unalea uwe na akili inayoangalia mbele zaidi, usiangalie leo. Usiangalie kumfurahisha mtoto wako leo. Angalia watoto wengine wengi na vizazi vingine vingi, kwa sababu mtoto wako hataishi peke yake, sio kisiwa, ataenda kuishi na watoto wengine. Lakini siku moja atakuwa mama, atakuwa baba. Je, atatoa nini? Kumbuka mtu atoe ambacho hana. Kwa hiyo unapokuwa unawekeza vizuri kwa mtoto wako, unawekeza kwenye vizazi. Kwa hiyo malezi ambayo unampa mtoto wako ni zawadi ya vizazi. Kwa kama malezi ni malezi mabaya, maana yake yatakwenda kuathiri vizazi vingine tena baadaye. Uje kuona hata kwenye Biblia kuna watu ambao walifanya makosa yakaenda kuathiri watoto wao. So hali kadhalika kuna mambo ambayo mazuri ukimfundisha mtoto wako atayaambukiza kwa kizazi chake na vizazi vingine vingi vinavyokuja mbele, watakuwa wanamrifaa. Imagine wewe kama mzazi, leo mtoto wako aanze kuomba kuvunja laana za wazazi, za mabibi na mababu, alafu bibi ni wewe. Mtoto yuko busy, tunavunja laana za mabibi, tunavunja tabia za mabibi. Kumbe tabia za mabibi ni kelele, unafanya yelling. Kwa mtoto wako, mjukuu wako yuko anavunja hiyo roho ameiona kwa mama yake na anaona naye inamfuatilia, anasema hii imetoka kwa bibi huku. So parenting, people of God, is generational. Wale wanaosoma Biblia wananielewa. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Timotheo. Timotheo alilelewa vizuri na wazazi wake. Biblia inasema baba yake hakuwa ameokoka, lakini mama yake hakuwa ameokoka pamoja na bibi yake mzaa mama. Kwa hiyo Paulo anamwandikia anasema, ninakumbuka sana imani yako uliyoipokea kutoka kwa Loisi bibi yako, ikaja kwa Yunisi mama yako, na wewe nasadiki kuwa unayo. Kwa hiyo Loisi alivyomlea Yunisi hakujua kwamba kile kitu kitaenda kumwathiri mpaka mtoto wake Timotheo. Kwa hiyo kitu kinachoonekana kwa Timotheo sio kwamba kilijitokeza kwake ghafla, no. Timotheo alifunzwa na mama yake ambaye naye alifunzwa na mama yake, maana yake bibi ndio ameathiri mpaka maisha ya Timotheo. So parenting, people of God, is generational. Lakini wale wanaosoma Biblia, ukisoma Timotheo wa pili 3:15 utaona Biblia inaelezea vizuri, anasema kwamba asema nikiangalia hekima ulionayo katika ambayo umeipata katika maandiko toka ulipokuwa mdogo, umeyashika maandiko yanaweza kukuhekimisha. Kwa hiyo anamwambia Timotheo, hii wisdom ulionayo, hekima ulionayo ni kwa sababu toka ulipokuwa mtoto ulifundishwa neno la Mungu vizuri. Kwa hiyo likakupa hekima. Imagine Timotheo toka utoto wake amelelewa vizuri. Sisi huku juu tunamuita Bishop Timotheo, alikuwa askofu huyu. Tunamuona kama bishop, kama mtu mkuu wa Mungu. Kumbe kuna wazazi fulani ambao waliwekeza, walifanya investment kwake tangu alipokuwa mtoto. So watu wa Mungu, malezi tunawapa watoto wetu ni ya vizazi na vizazi, yatakwenda kuathiri vizazi vingine vingi. So you better understand that parenting is generational. Kwa hiyo unavyomlea mtoto, usimlee kwa kuangalia leo, usimlee kwa faida yako wewe tu. Kumbuka kwamba hii ni zawadi ya vizazi, kwa anaweza kutumika vizuri au akatumika vibaya. Imagine mtoto aliyelelewa kwa kudekezwa, kesho kesho kutwa akaanza tabia mbaya za kufanyaje kuingilia watu labda kinyume na maumbile, ubakaji na mambo mengine kama hayo. Unafikiri anaenda kuathiri watu wangapi kule? Nimefanikiwa kufanya research kadha wa kadha kwa watu wengi ambao wanajiuza, wanafanya hizi biashara za kujiuza za umalaya, kujiuza usiku hizi and all that. Wengi wanasema ni maisha magumu ambao wameishi nayo nyumbani. Kwa hiyo hawakufundishwa kufanya kazi, wazazi nao walikuwa na maisha magumu, lakini na akili nazo zikawa ngumu.
Kuna experiences fulani hawakuwapa watoto wao. Kwa hiyo watoto wanaona the only option ya kuingiza pesa ni kujiuza. Kwa hiyo wanaanza kujiuza. Can you imagine? Kwa mtoto anakaa kule anajiuza, na sometimes anatumia mzazi hela, mzazi hata ajiulizi mtoto wangu hela inatoka wapi. Hafuatilii kwa sababu toka mtoto akiwa mdogo hana tabia ya kufuatilia kujua maendeleo ya mtoto wake. Hicho ni kitu ambacho sio sahihi kama mzazi. Mzazi anatakiwa kujali kila kitu kuhusu mtoto wake. Lakini ni mpaka umeelewa kwamba hicho unachokifanya kitaathiri vizazi. Kwa ukiwa una akili ya kujua kwamba ninamlea leo Ana, silei Ana, Ana ana marafiki, ana wanafunzi wenzake, ana wafanyakazi wenzake, Ana ataolewa, Ana atazaa, atakuwa na watoto, atakuwa na wajukuu, atakuwa bibi wa namna gani huyu, atakuwa mama wa namna gani siku akiwa mama, watajifunza nini kwake. Kwa hiyo natamani mzazi uelewe kwamba unavyolea haulei kwa ajili ya leo, unalea kwa ajili ya vizazi vingi. I hope hiyo pointi imeeleweka vizuri. Pointi inayofuata tuko namba 4, right? Okay. Namba 4 nina tamani tufahamu jambo hili. Malezi ni maono. Tunasema parenting is all about vision. Catch this issue of parenting as a vision. Lichukulie kama swala ambalo ni maono. Iko hivi. Ukiwa una maono ya kuwa na kampuni kubwa, uwe na kampuni yako kubwa inayo run biashara fulani fulani au inayoendesha, inayozalisha vitu fulani and all that, ambao unataka ikuingizie kipato, huwa unakaa chini unapangilia kampuni hii imelenga kuzalisha vitu hivi na hivi na hivi. Na kwenye kampuni hii tutaajiri watu, watalipwa kwa hivi na hivi kulingana na kipato tunachopata. Kampuni hii imelenga kufika mikoa mbalimbali ya Tanzania, sio tu Dodoma, kwa sisi tu Dodoma sasa. Kwa hiyo tutafika Dar es Salaam, tutafika Tanga, tutafika Morogoro, tutafika na Mbeya kwa mwaka huu. Lakini pia mwaka 2026 tutaongeza mikoa mingine mitano. Malengo yetu ndani ya miaka 5 tu tumefikia mikoa yote ya Tanzania kwa mfano. Kwa hiyo unakuta mtu anakaa chini anapanga namna atakavyoajiri watu, namna atakavyosambaza bidhaa zake, namna atakavyozimarket, anaweka na marketing manager, anaweka watu wa tunawahitaji hawa afisa mauzo hawa, anaweka watu wa ugavi, afisa ugavi, anaweka watu mbalimbali, anaweka ma manager and all that, ili ile kampuni iende vizuri. Ile likija swala la malezi, maono ambayo mtu anayo, kama ni mwanaume ni kumpa mwanamke mimba, wazae watoto watatu, alafu mwanamke naye ana mpango wa kunyonyesha watoto wake watatu na kuwasukuma boarding. Mimi kwa kweli kwa biashara zangu jinsi zilivyo sitaweza kulea kabisa, hapo inabidi nitatafutia shule nzuri ambayo ina maombi afu nawapeleka. Ndio maono alionayo. Parents, this is a mistake. Lazima ukae chini kama mzazi, kama ambavyo mtu wa kampuni anakaa anapangilia kampuni yake, au kuna mtu ana huduma kwa sisi watumishi wa Mungu wa madhabahuni, kwamba hii huduma itakuwa hivi, kutakuwa na watendakazi, kutakuwa na utaratibu wa hivi kanisani. Wewe sio mwimbishaji, wewe sio shemasi, wewe sio mwimba kwaya, wewe sio na vimegawanywa. Kuna watu wanaseti mziki, kuna watu ni mashemasi, kuna watu wanaimba, kuna watu wanapanga viti. Sio mchungaji unafanya kila kitu. Oh wow, same applies. Lazima kwenye malezi uwe na mikakati, uwe na maono. Maono ndio yanakufanya uwe na malengo. Maono ndio yanakufanya uwe na shabaha ya mambo fulani fulani unayoyataka. Maono ndio yanakufanya kuwa mzazi mwenye nidhamu. Maono ndio yanakufanya kuwa mzazi mwajibikaji. Maono ndio yanayokufanya kuwa na picha ya aina ya watoto unaowahitaji. Lazima kama mzazi ukae chini ujipime, ninataka watoto wa namna gani? Je, nataka watoto wavivu? Leo tuna watu ukimwambia uza hata karanga, anasema mimi siwezi kuuza karanga, mimi nasoma na degree yangu, mimi karanga hapana, natafuta kazi. Kwa ni bora atembee na bahasha azungushe kila mahali kuliko au atengeneze karanga apate shilingi 5,000 yake kwa siku. Yaani bora ajitolee bure mahali, aende kufanya kazi bure, ila kuliko akaange mandazi auze. Now you come back to the source, unagundua shida ilikuwa kwa wazazi. Mtu anaona achomekee, avae viatu high heels, aende kazini ambako halipwi hata 100, anajitolea. Ila ukimwambia uza miogo, kaanga uze, hapana.
Kabla hujamlaumu, angalia nyuma, kuna shida kwenye malezi. Maana yake wazazi wanapokuwa wanalea watoto, kuna maono wanayakosa. Kuna picha ya watoto ukiwa nayo utawafundisha watoto wako kazi. Kuna aina ya watoto unaotaka kuwaona, watoto wawajibikaji, watoto waliofanikiwa. Kuna aina ya maisha utayatambulisha kwao. Utawafundisha kujitandikia kitanda, utawafundisha kujiogesha, utawafundisha kujisimamia, utawafundisha kuongozana au kujiongoza na kuongoza wengine. Kuna vitu utaanza kuwafundisha kwa sababu kuna aina ya mtoto unamtaka. Manake mtu mwenye maono anamaanisha kwamba kuna aina ya watoto na watazamia kuwa nao. Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema mimi najua kuna aina ya watoto utawazalisha. Ibrahimu akaanza kuwafundisha Isaka akiwa mdogo, anaanza kufundishwa, Bwana tunatoaga sadaka, tunatengenezaga madhabahu, tunaomba. Isaka akafundishwa ndoa inatakiwa kuwa hivi na hivi. Ndio unaona ameoa, yuko anacheza na mke wake Rebeka. Wako wanakimbizana wanacheza, mfalme anachungulia, mbona wako wanacheza? Aliona babake alimfundisha, mwanangu, oa ukioa oa mke mmoja, ishi vizuri na mke wako. Babake alimfundisha kusikia sauti ya Mungu. Mungu anamtokea anamwambia Isaka, baki hapa usiende huko Misri. Akabaki. Unafikiri alijifundisha mwenyewe kusikia sauti ya Mungu? No. Kitu kingine naambiaga watu, leo unaweza kuwa na msifu Daniel na wenzake wale wanne kwamba jamani walikuwa ukisoma Daniel sura ya kwanza utakutana nao kina Meshach, Shadrach na Abednego, kwamba Daniel jamani na wenzake walisema hatajitia unajisi. Walifundishwa, wazazi wao waliwaambia msile chakula cha mfalme, msijitie unajisi. Kwa walipofika kule wakasema no, sisi tutakuwa tunakula tu hivi na hivi, hatuli hivi. Unafikiri walijiongoza tu, walijitungia? No. Kuna wazazi walikaa chini wakafundisha watoto wao kwamba this is right, this is wrong. Unavyoona Musa Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akarudi kwao, akaenda kuwasalimia ndugu zake. Kumbuka anaishi Ikulu, kuna chakula, kuna maisha mazuri, kuna amani, kuna kila kitu. Lakini bado he had that sense kwamba this is not my home. Unafikiri alitoa wapi? Ni kuna wazazi walimwambia, wewe kwa sababu unakosa vision, unashindwa kukaa na watoto wako, kukaa na kupanga kwamba nataka watoto wa namna hii na hii na hii. Kile kitu ndio kitakufanya uwe na muda na watoto wako. Ukiona mzazi anasema yuko busy, hana muda na watoto, anafanya kazi ya kuwanunulia pipi na keki za birthday na kuwapeleka kuwanunulia pizza na burger, afu yuko busy na simu yake, unagundua huyu mzazi ni kwa sababu hana maono. Maono yatakufanya upatikane kwa watoto wako, kwa sababu unajua mwalimu hana cha kumjaza mtoto wako cha kutosha kama wewe. Mwalimu atamjaza moja kujumlisha moja ni mbili, lakini mwalimu hatamwambia maisha yako vipi. Yeye anamfundisha, akifaulu mwalimu anafurahi, maana anapewa zawadi. Mwalimu wa somo la hesabu amefaulisha vizuri, ana zawadi yake. Mtoto wako akimaliza hesabu atarudi nyumbani. Akirudi nyumbani akaja kukutana na maisha ambayo hakurithi kipeo wala kipeuo, ndio unaanza kujua kwamba hey, kumbe hii ni elimu anaipata kwa mzazi tu. Watu wa Mungu, kuna elimu mtoto anaipata kwa mzazi tu na haipatikani kwingine. Utasema anaipata kwenye neno la Mungu. Anayemfundisha neno la Mungu ni nani? Ni wewe mzazi. Biblia inasema mlee mtoto njia impasayo. Anayejua njia ni nani? Ni wewe. Mungu amekupa hiyo authority, amekupa hiyo mamlaka ya kumuonesha mtoto njia. Sasa imagine wewe mwenyewe hata hiyo njia huijui, sijui unamwambiaje. Hakikisha kama mzazi una maono. Mambo ya muhimu kufahamu kuhusu malezi. Malezi ni maono. Lazima uwe na maono ya aina ya watoto unaowataka. Unataka siku moja wakiwa watu wazima wawe vipi? Unataka wakuchukulia wewe mzazi vipi? Unataka wakuheshimu vipi? Leo wazazi wanalazimisha watoto wao, hamniheshimu, hamnisikilizi. Mtu avune asipopanda, watu wa Mungu. Ulipanda. Ukipanda heshima kwao utaivuna maradufu. Ukipanda attention, kuwapa attention watoto wako, na wao siku moja ukishakuwa mtu mzima watakupa attention. Leo kuna wazazi wako vijijini wanahangaika, wanateseka, watoto wao wako mjini wana magari, wana majumba, wana maisha mazuri. Kwa sababu wakati fulani walikuwa busy na wao hawakujali kuhusu watoto wao, na leo na wao wanavuna kutokujaliwa na watoto wao. So uwe na maono, uangalie kwamba ninataka niwe mzee wa namna gani. Nataka watoto wangu wanichukulieje nikiwa mtu mzima? Ninataka watoto wangu waniheshimu vipi nikiwa mtu mzima? Nataka create memory gani kwa watoto wangu? Hicho kitu ndo kitakupa nidhamu ya kulea vizuri watoto wako. So parenting is all about vision. Jambo linalofuata ambalo natamani tulifahamu, chukulia malezi kama biashara. Tumesema ni mambo ya muhimu ya kufahamu kuhusu malezi. Malezi ni kama biashara, watu wa Mungu. Malezi ni kama Biashara, we say parenting is a serious business. Biashara yoyote ina faida. Ikikosa faida ikaleta hasara huwa inaachwa. Mtu anasema biashara hii nimeacha. Kwa nini? Inanimalizia hela yangu, singizi. Ukitaka kufurahia malezi, safari ya malezi, parenting journey, learn to take parenting as a business. Hakikisha kila wakati unaichukulia kama biashara. Biashara yoyote tunawekeza ndani yake tukitarajia faida. Nikiagiza mzigo wa milioni 100 leo China, manake nimekaa nimecalculate kwamba hii milioni 100 nayoagiza inaweza kunizalishia milioni zingine 100, na hata ikitokea hasara sitakosa milioni 80. You understand me? Manake kama wewe hauoni faida kwamba kwenye haya malezi itakuwa na faida, usizae. Kaa chini, hesabu. Nikizaa watoto wawili nitaweza kuwahudumia vizuri, nitapatikana kwao, nitaweza kuwafundisha, nitaweza kukaa nao. Kwa sababu mtu hajui biashara ni nini, malezi ni nini, na hachukulii kama biashara, ndio maana anachukua biashara yake anampa dada wa kazi. Kwa dada wa kazi na anacheza mchezo wake wa biashara kulingana na akili yake inakoishia. Si unajua biashara inategemea na uwezo wa mtu. Kuna mtu uwezo wake hawezi kufanya biashara ya milioni 100 for sure. Ataishia kuvaa nguo mpaka ifike milioni 5 anaweza kuimudu, ndo atafanya biashara. Uje kushika hela wewe, ukashika hela nyingi sana ukashtuka zimepukutika imebaki laki, maana yake uwezo wako unaishia kwenye laki. Ikiwa milioni ukumbuki mambo ya maana. Mpaka ikifika laki ndo akili zinarudi, hivi si ningefanya kitu fulani, ndo uwezo wako ulipo. Kwa hiyo Biblia inasema kuna mtu aligawa talanta akawapa kila mtu kulingana na uwezo wake. Mungu anampaga mtu kulingana na uwezo wake. So angalia, Mungu amekupa watoto wazuri wale, alafu wewe unampa dada ambaye yeye uwezo wake ni talanta moja. Analea kulingana na uwezo wake unakoishia. So ifanye kama biashara, waza kwamba hivi ni mtu gani anachukua duka lake anamtelekezea mfanyakazi, haulizii faida ya duka lake, hafuatilii mauzo, hafuatilii faida, hafuatilii mzigo kama unaenda au bado upo, hafuatilii mzigo mpya unaingia lini. Huyo sasa ni mfanyabiashara au tumtafutie jina? So kuna wazazi hawaelewi hii siri. They don't take parenting as a business. People of God, take parenting as a business. Hakikisha kwenye malezi unatafuta faida, kwamba ninavyomlea mtoto wangu leo nawekeza, wekeza vya kutosha. Tunasema sow your seed daily. Panda mbegu kila siku kwa mtoto wako, za kumfundisha, za kupatikana kwake, mbegu ya muda, mbegu ya fedha, mbegu ya elimu, mbegu ya kiroho. Panda, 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 wekeza kwenye biashara yako ukiwa unajua kuna siku utapata faida. So mzazi asiyeelewa anachukulia kawaida. Watu wa Mungu, malezi ni biashara, malezi ni kama huduma. Huduma yoyote lazima hakikishe inaenda mbele. Huwezi kuwa unatoa huduma alafu uko pale pale ukajisikia raha. Mimi mchungaji hapa siwezi nikaa na kanisa na watu wawili mwaka mzima alafu nina furaha. Sisikii raha kwenye hilo. Usifurahi kuona mtoto wako apige hatua kitabia. Tabia zake mbovu ni zile zile. Mpaka asalimie hadi umwahidi pipi. Yaani nitakupa pipi, msalimie anti akupe biskuti. Biskuti sikupi na unasalimia. Hiyo ndio namna ambayo mtu mwenye biashara yake anataka biashara iende. Kuna wakati anajinyima ili biashara iende. So kuna wakati kama mzazi, kuna mambo hata kama unampenda mtoto wako itakubidi umwache ayafanye ili asikuaibishe. Lakini kwa sababu uchukulie kwamba hii ni biashara, unamwacha. Unamwacha anajilea, unamwacha anajiamlia anachotaka. Hiyo sio sahihi. So kama mzazi, take parenting as a business. Jambo linalofuata, malezi ni jambo la kiroho. Pamoja na kwamba tunazaa kimwili, tunaenda leba kimwili, pamoja na kwamba baba wewe ni baba ulitoa mbegu sperm zako, lakini malezi nataka ulielewe kama jambo la kiroho. Biblia inasema kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe katika mambo yote ikiwepo mambo ya malezi kama roho yako ifanikiwavyo. Ukiwa na kiroho cha kusuasua, naomba uniamini, hata swala la malezi litakuwa la kusuasua. Malezi yatakutaabisha na itakuwa ni jambo gumu na zito sana kama ukiwa mwepesi rohoni. Watu wote wenye watoto waliofanya mambo makubwa ni watu waliokuwa na uzito rohoni. Kuna siri fulani za kiroho wanazijua ambazo wewe huzijui zilizosaidia watoto wao. Kuna kitabu fulani nilikuwa nasoma cha mtumishi wa Mungu Faith Oyedepo.
Mke wa Bishop Oyedepo ameandika, Mama Faith ameandika mle ndani akasema kwamba alikuwa anajifunza kwa mke wa Bill Graham. Sijajua kama mnamfahamu, unaweza ukaenda ku Google ukaangalia who was Bill Graham. Sasa mama yao na kina Bill Graham alivyolea watoto wake, watoto wake wote walikuwa watoto wenye akili, wamefanya vizuri sana. So akawa anajifunza kwa yule mama kwamba what is she doing, anafanya nini hicho ambacho kinamfanya analea vizuri watoto wake. Yule mama akaanza kumpa mbinu na njama za kwamba yeye wanafanya huduma, lakini huduma yao ya kwanza ni familia yao, ni watoto wao, ni nyumba yao, ni ndoa yao na watoto wao. Kwa hiyo wakasema kipaumbele chao kabla hawajaanza kuhubiria watu kule nje, wanaanza kwanza kwenye familia yao. So kile kitu kikamwingia ndani yake kwamba hakuna mtu anayeweza kufundisha mtoto wako vizuri zaidi yako. Hakuna mtu mwenye kumwambia maneno mazuri mtoto wako zaidi yako. Maneno mtoto anayoambiwa na watu wengine yanakuwa na nguvu endapo mzazi hajamwambia. Lakini wewe ukimwambia mtoto wako kwamba mwanangu umebarikiwa, mwanangu wewe utakuwa juu, mwanangu utafanikiwa, watu wengine wote hata akija akasema hutafanikiwa, hata imtabishi. Mbaya ni ile wewe hujamwambia chochote afu anakuja mwingine anamwambia, kile kitu kinakuwa na nguvu sana. So yule mama akaenda kujifunza, na mimi nilikuwa na admire yule mama kwamba amelea vizuri watoto wake wote, kumbe na yeye alijifunza kwa mtu mwingine. Can you imagine? Kwa hiyo kumbe watu wote wakubwa ni watu ambao walichukulia serious sana swala la malezi, wakalichukulia ni la kiroho. Na anasema yeye aliwekea mpaka walimu wa tuition wa kufundisha mambo ya kiroho watoto wake. Imagine tunawawekea wafundisha mambo ya darasani, yeye aliwatafutia mtu wa kumfundisha Biblia. Sema yeye anawafundisha, lakini aliwatafutia na mtu mwingine wa kuwa anawafundisha. Kwa yule mtu ana silabasi yake, anajua namna gani anafundisha wale watoto. Kwa watoto wanajua Biblia kuliko hata mama yao. This is amazing. Lakini pia mamangu wa kiroho Dr. Becky Enenche, nimesoma kitabu chake fulani cha masuala ya familia, akawa anaeleza namna ambavyo alikuwa anafundisha watoto wake. Alikuwa anawafundisha, anasema siku moja alilala akaota ndoto, akaota kwamba unyakuo umetokea. Unyakuo umetokea, kwa hiyo tunaoamini unyakuo kwamba Yesu atarudi tena. Unyakuo umetokea, afu yeye anaenda hana watoto wake. Yaani anaingia mbinguni lakini watoto wake anaona wale kule. Asema alivyoamka ile ndoto ilimtesa sana, kwamba nimekuwaje mimi niko mbele naacha watoto wangu. Asema toka wakati ule akaanza kuwa serious na watoto wake. Kila siku saa 11 alfajiri wanaamka wanaomba pamoja na watoto. Anasema hata akiwa mkoani au akiwa kwenye taifa jingine, ikifika saa 11 simu inaita, halo, mmeamka huko? Ndio mama. Hata watoto wake walivyoenda kusoma, wameshakuwa wakubwa, wameenda vyuoni wapi, simu lazima ule muda, halo, fulani uko macho? Ndio mama, amka tuombe. Kwa hiyo amewafundisha vile na akawa anawapa mistari ya Biblia na mingine anasoma nao, mingine anawachia wajisomee. Leo hii ukiangalia watoto wake wote, watoto wanafanya vizuri sana. Kwa wale wanaomfahamu Dr. Paul Enenche pamoja na mama Dr. Becky Enenche wananielewa vizuri nikisema hivyo. Lakini wamewekeza kwenye swala la kiroho. So lazima uelewe kwamba ukiwa mwepesi rohoni utazalisha watoto wepesi. Utazalisha watoto wa kawaida sana. Kwa sababu kumbuka kuna familia ulizotoka, kuna jamii na kuzunguka, vyote vina fight kuwaingizia vitu watoto wako. Kwa wewe ukizembea, mtoto ni kama empty bottle, anapokea tu viwe vizuri. Unajua chupa wazi, hata ukiingiza mkojo unaingiza, kinyesi kinaingia, ukiweka juisi inaingia. Kwa wewe ndio unaamua kwamba no, kwenye chupa yangu hii itaingia juisi na sio mkojo. Wewe ndiye unaamua mtoto wako aingize nini. Kwa take parenting serious, ni jambo la kiroho sana. Mtu hawezi kufanikiwa katika malezi kama roho yake haijafanikiwa. Lazima uwe mtu wa rohoni, lazima uwe mtu unayejua kuangalia mambo yote ya tafsiri kwa namna ya rohoni. Kuna ndoto mtoto wako atakwambia, afu utasema ah, huyu naye embu hamna hiyo ndoto, lala. Kumbe ina maana Mungu anaongea pale. Kuna mwingine mtoto usiku anapiga makelele, ajali. Mtu mmoja tukawa tunamhudumia na mme wangu. Mtoto akawa anafanya vitu vya ajabu, anakojolea nguo. Yaani anakusanya nguo zake, anaziweka chini, anakojoa juu, anazikojolea kwa mkojo unatiririka ndani ya nguo. Lakini mamake anamshika, anapiga tu, anaendelea na maisha mengine. Kumbe yule mtoto kuna kitu ameshaingiziwa, lakini mama hajui. Unaona? Namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu kwa sababu alimsaidia katika hilo kwamba no, shtuka, hili jambo ni la kiroho na tunakuja kufuatilia mzizi, kumbe kulikuwa kuna mambo mengine behind the scene ambayo hayajulikani. Sasa ni wangapi ambao Tabia alionayo mtoto wako umeipuuza, unasema ni tabia ya watoto tu. Kumbe kuna kitu kingine nyuma ya mtoto wako kinaendelea, ila wewe unasema tu ni tabia za watoto. Mtoto wako anavuta mdomo ananuna, unasema watoto si unajua kuna ile ukimnyima kitu tu anakasirika. Kumbe kuna tabia nyingine hapo inaendelea kukua, kwa sababu wewe hutaki kuwa mtu wa kiroho, unasema mambo ya kiroho ni ya wachungaji. Mtu wa Mungu lazima wewe kama mzazi udhamirie kuwa mtu wa kiroho hivyo hivyo. Kwa sababu malezi ukiyapeleka kwa namna ya mwilini utafika mahali utastuck. Kuna tabia zitaingizwa ndani ya mtoto wako ambazo hazitoki kwa viboko. Ni maombi tu, ni Mungu tu kuingilia kati. Lakini kuna vitu unaweza kuvizuia ukiwa mtu wa rohoni, maana unaviona kabla havijafika. Unaona kabisa kwa hii tabia nikimwacha huyu kuna mahali anaelekea. Hao marafiki zake hawa nisipomwambia mapema kuna mahali watampeleka. Kwa mtu wa rohoni, Biblia inasema mtu wa rohoni huyatambua mambo yote. Unaanza kutambua mambo hata wakati mwingine kabla hajatokea. Kuna wakati utajisikia umwambie mtoto wako njoo tuombe, na hujui ni nini kinaenda kutokea. Kumbe kuna ajali mbaya inaenda kutokea kwenye basi lao. Lakini unapoomba naye ile ajali haitokei. Unashangaa tairi imepata pancha lakini gari haijawa chochote. Kumbe usingekuwa mtu wa rohoni kuona na kuomba, kuna kitu kibaya zaidi kingetokea. Sijui kama kuna wazazi wananielewa ninavyosema hivyo. Kwa hiyo kuna tabia hutaziona kwa mtoto wako usipokuwa mtu wa rohoni. Lazima uhakikishe kila siku unajali mambo ya kiroho. Mambo mengi tunayoshughulikia kimwili yameanzia rohoni, watu wa Mungu. Yameanzia mbali sana. Malezi ni jambo la kiroho sana. Yape mambo ya kiroho nguvu. Kuna program tutaifanya ya mambo ya kiroho, by the way. Nitawapa maelekezo wale ambao mko kwenye group namna ya kuyafanya. Tutafanya program za masuala yote yanayohusu mambo ya kiroho, namna ya kupractice, ratiba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha una take parenting serious. Unapoyapuuza malezi kuwa ni jambo la kiroho, nadhani ni swala la kulipa ada, swala la kumnunulia mtoto nguo. Kuna zaidi ya pale. Lazima mtu wa rohoni ili uweze kuelewa baadhi ya mambo, ili ujue namna sahihi ya kushughulikia mambo, ujue njia ya kumuonesha mtoto wako. Tunasema you can't raise a godly child if you're not a godly parent. Wewe mwenyewe kama si wa rohoni, huwezi kutoa mtoto wa rohoni. Kipofu hawezi kumuongoza mtu. Si mnaelewa watu wa Mungu, ukiwa kipofu huwezi. Lazima na wewe na uwezo wa kuona ili uweze kumwambia pita hapa, usipite hapa. Hapa sawa, hapa hapana. So watu wengi tulivyo sasa, wakati mwingine ni kwa sababu wazazi wetu hawakuwa na uwezo wa kuona rohoni. Laiti wangejua kwamba mtoto atapata mimba huyu, wangejua huyu mtoto atakuwa mwizi, huyu mtoto ataanza ushoga, wangeshughulikia hili jambo mapema. Lakini they were too busy to listen to God. Walikuwa wako busy kumsikia Mungu. Na ndio maana hata wazazi wengi, hata hapa mnaoniangalia na kunifuatilia, hata wewe mwenyewe nikikuuliza mtoto wako ni nani, unasema mambo mengine ni Mwenyezi Mungu tu atakavyopenda, wewe sijua Mungu amempangia nini. Lakini kuna watu ambao mtoto hajazaliwa Mungu anamwambia huyu mtoto ataitwa Samsoni, huyu mtoto atakuja kuleta ukombozi, atawapiga Wafilisti, atawafanya hivi na hivi, huyu mtoto atanyolewa nywele, huyu mtoto hautakunywa chochote kileo. Kuna watu walikuwa wanaambiwa, Mariamu anaambiwa una mtoto tumboni ataitwa Yesu, ataokoa watu na dhambi zao. Rebeka ana watoto tumboni, anaambiwa kuna mataifa tumboni, kuna taifa kubwa na taifa dogo, huyu mdogo huyu atakuwa mtawala huyu mkubwa. Kwa hiyo mama anakuja kuzaa watoto, anajua ngoma, anasikilizia taratibu, anaelewa. Lakini nikuulize wewe, watoto wako ni nani? Mungu atakachopenda. Kwa sababu gani? We don't take parenting serious, hatuchukulii serious. Watu wengi sana kwenye Biblia, Zekaria pamoja na mke wake Elizabeth, Mungu anawaambia mtazaa mtoto ataitwa Yohana. Tena kila mtu kwa muda wake, hata kuambia sehemu moja, huyu Yohana atafanya hivi na hivi na hivi. Can you imagine? Mama yake Musa anazaa mtoto. Biblia inasema walikuwa wameambiwa watoto waue, lakini anasema alivyoona mtoto wake ni mzuri akamficha. She was a spiritual woman. Alikuwa anamficha mkombozi. She was hiding a deliverer. Alikuwa anamtunza mtu atakayekuja kusaidia taifa zima la Israel. Sasa imagine mamake Musa angesema watoto wengine wote na wazazi wao pia wamewaacha. Ni kweli hata mimi nampenda lakini hamna namna. Yeye alisema no. Ni kama unavyosema watu wote wanapeleka boarding na mimi ngoja nipeleke. Kumbe wa kwako wewe unayepeleka ndo anaenda kuharibikiwa. So uwe mtu wa rohoni, kuna vitu vingine Mungu atakwambia hiki usifanye kwa mtoto wako, hata kama watoto wengine wote wanafanya. Kuna mahali watoto wengine wote wanaenda, Mungu atakwambia no, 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 huyu hatoenda, kwa sababu you are a spiritual person.
Make sure katika kazi zako nyingi, wajibu wako mwingi, majukumu yako mengi, hausahau part ya ukiroho. Be as spiritual as you can. I said be as spiritual as you can as a parent. Ni kwa faida yako, lakini ni kwa faida ya mtoto wako na ni kwa faida ya vizazi vingine vingi. Kuna vitu unashindwa kuvisikia kuhusu mtoto wako. Kuna watu mna watoto sio wa kawaida. Mtoto wako ana uwezo mkubwa, ana vipawa, ana viwekezo vya Mungu vingi ndani yake, lakini kwa sababu wewe kama mzazi you are too busy au hujui hata Mungu anataka nini, umekazana tu, mwanangu huyu ni mwalimu, huyu ni doctor, eti Dr. Recho. Dr. Recho njoo wasalimie. Mungu akiangalia sasa, Dr. Recho. Mungu mwenyewe anashtuka kidogo. Huyu sio doctor. This is not a doctor. Huyu ni mtu ambaye ataanzisha makampuni, atafanya hivi, atafanya vile. Wewe umemfunga kwenye udaktari kwa sababu ya uwezo wako mdogo wa kiroho wa kutambua mapenzi ya Mungu kwa uzao wako. So usipokuwa mtu wa roho, hauwezi kujua hata Mungu anakupa watoto kwa ajili ya nini. Utafurahi tuna watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike. Haitoshi, Mungu hakupi watoto bure. Mungu wa faida, watu wa Mungu. Mungu anakupa watoto kwa faida. Si kama kuna mtu ananielewa. Jana tukawa tunasoma na mume wangu, tunajadili swala la wazazi wa Musa, Amram pamoja na Yokebed. Walikuwa na watoto ambao watoto wao wote watatu, Musa, Harun na Miriam, walikuwa sauti kwa taifa. Wote watatu. Sasa imagine mamake Musa na babake wangekuwa wazembe na hawawezi kuraise hao watoto kwa namna sahihi. Ingekuwaje? Miriam alikuwa prophetess. Kwani nani huyo? Haruni alikuwa kuhani. Musa alikuwa, mnajua, mkombozi, deliverer, prophet. Yaani Musa alikuwa mchungaji, Musa alikuwa nabii, Musa alikuwa mtume, Musa alikuwa vyote. Sasa imagine huyo mama asingeelewa vizuri watoto wake, kile kitu cha Mungu kingepotea. So kuna watu Mungu amekupa watoto wazuri, wana uwezo mkubwa, ila wewe umewafunga kwenye mtoto wangu yani anapenda sana kuimba, yani yeye ni mwimbaji, huyu ni mwimbaji. Mungu akiangalia anasema, he, mwimbaji? Sio mwimbaji huyu, ana vitu vingine anatakiwa kufanya. Watoto wangu watakuwa na magari mengi. Mungu akiangalia anasema, huyu anatakiwa atengeneze magari huyu. Tumewafunga watoto kwa sababu ya upofu na uziwi wa rohoni. So kama mzazi, make sure unakuwa a spiritual person, unakuwa mtu wa kiroho sana. Yo, people of God, allow me to end here today. Nina mambo mengi sana, ila kwa leo naomba niishie hapa. Kwa haya machache naamini umeelewa. Tumesema ni mambo ya muhimu ya kufahamu kuhusu malezi. Naamini umeyafahamu. Kama una maswali, kuna mahali hujaelewa, kuna mahali unahitaji ufafanuzi, kuna mahali unahitaji kufahamu kwa undani zaidi, tafadhali namba zangu za simu zinapita hapo. Kwa hiyo unachokifanya utanitumia ujumbe kwa namba zangu, utauliza maswali. Wale mlio kwenye group unaweza kuandika kwenye group maswali yako, au mahali kama umebarikiwa, umeguswa, unaweza kucomment, kushare, kulike, vyote jamani. Mungu awabariki. This is Parents and Parenting Academy, na tutakutana tena wiki ijayo kwa ajili ya darasa jingine. Nitakupa utaratibu very very soon, ratiba yetu itatoka, nitaiweka. Unaweza kutufuatilia Facebook kwa ukurasa wetu wa Parents and Parenting Academy, Instagram Parents and Parenting Academy. Au unaweza kufuatilia kwenye page zangu Pastor Lilian Mbembela, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, everywhere. Unaweza kufuatilia kujua ratiba za madarasa yetu haya ili usikose. Mungu akubariki kwa kushiriki darasa hili. Tukutane wakati mwingine. Shalom, shalom.